Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu, huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Majini
Ukuntu amajini,
maana ujue jini ni roho,
umenye ko ijini ari impwemu,
yametoka kwenye ulimwengu wa roho, sasa yamevaa miili, yakaja kwenye ulimwengu wa mwili.
yavuye mu isi y'impwemu, yambara imibiri, aseruka mu isi y'umubiri.
Yalitoka kwenye ulimwengu wa roho kwa nini?
Yavuye mu isi y'impwemu kubera iki?
Kwa sababu
Kuko umwana w'umuntu,
binadamu wale ambao wameokoka wamechukua muda wa kuyaharibu kwa muda mrefu,
ba bandi bakijijwe, bafashe umwanya wo kuyonona mu gihe kitari gito,
kwa muda mwingi.
mu gihe kirekire.
Wakati mwingine kwa wale waliokuwa zamani, nafikiri mkiangalia hata mapicha mtayaona.
Mu kindi gihe kuri ba bandi bariho kera, murabye amafoto mushobora kubibona.
Wakati neno linaanza, unasikia mtu anapiga kelele, anaanguka chini.
Ijambo rigitangura, ukuva umuntu aravuga urwamo nguwo arituye hasi.
Aidha sio hivyo, wanapoanza kuombea, unaona watu wanapiga kelele, tunakwenda, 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 tunakwenda.
Bitagenze uko batanguye gusenga, amadayimoni yaca avuza urwamwo akavuga ati turagiye, turagiye.
Lakini leo isipokuwa vijijini, mjini haiwezekani tena.
Ariko no munsi atari hariya mu Gatumba, mu gisagara ntibigishoboka.
Kwa sababu gani?
Kubera iki?
Majini kwenye ulimwengu wa roho,
Kuko amajini mu isi y'impwemu
ukiyakemea,
uriko urayakankamira,
ukiyatoboa macho, yametoboka macho.
uriko urayanogora amaso abanogose,
Ukitupa moto kuzimu, moto unawaka kuzimu, unachoma kila kitu.
urungise umuriro ikuzimu, umuriro urakuraka kandi ugaturira ibintu byose.
Sasa kwa sababu tunamalizia siku za mwisho,
Kuko rero turiko turasozera iminsi y'iherezo,
wanaona ni kana kwamba wamechelewa.
baca babona nk'uko bacerewe,
Wanaona ni kana kwamba hawatumiki ipasavyo.
baca babona ni nk'uko badakora nk'uko bikwiye.
Na kwa sababu muda wao wa kutumika umekaribia,
Kandi kubera igihe cyabo cyo gukora kigeze, Niho baciye bakora inama,
ndipo walifanya mkutano. Wakasema sasa
bavuga ati uhereye rero
inatakikana tubadilike, tujikate sehemu sehemu.
ubu rero no guhindura kugira twicemo imigwi imigwi.
Majini ambayo yako majini yenye kuishi majini, mamoja yabaki huko, mengine yaje duniani, yamevaa mwili.
Amajini aba mu kiyaga, amajini aba mu biyaga no mu nzuzi yaciye yiyambika imibiri.
Majini au mashetani yenye yako angani yanaongozwa na mfalme na malkia wa anga,
Amajini yo mu kirere nayo ayoboye n'umwamikazi w'ikirere nayo nyene yarigabuyemwo.
na yenyewe yakajigawa, yanasema sasa nyinyi sehemu bakieni, wengine sisi tunakwenda duniani, tunavaa mili twende duniani.
Aravuga ati igice kimwe gisigare mu kirere, ikindi gice cyambara imibiri kije mu isi.
Wakavaa mili wakaja duniani.
Ariyambika imibiri agenda mu isi.
Mashetani yenye yanaongozwa na mfalme wa anga
Abadayimoni barongowe n'umwami w'ikirere nayo nyene arigaburamwo,
yakajigawa pia, yakawa sehemu, yakabaki sehemu, yakabadilika, yakavaa mili.
igice kiyambika imibiri.
Na katika kuvaa mili, we unaweza ukafikiria miza limevaa mwili, limekuja ni jini, ni binadamu tu, lakini ndivyo ilivyo.
Kandi amaze kwiyambika imibiri, wewe ushobora kwibaza ati ko yiyambise imibiri yaje nk'umwana w'umuntu, kandi atari ko bimeze.
Lakini nataka uelewe undani wote,
Ariko nkeneye kubitahura n'ibwina.
na ndio maana tutakutana na vita kubwa,
Nico gituma tuzohura n'ibitugwanya bikomeye, ariko tuzonigana n'izo ntambara kandi tuzonesha,
lakini tutapambana na hiyo vita na tutaishinda, kwa sababu Yesu anakupenda, atakupa kushinda na atanipa kushinda, atatupa sote ushindi.
kuko Yesu aradukunda, azoguha kunesha, nanje azompa kunesha, arazoduha twese intsinzi.
Nataka uelewe haya mashetani tunayosema yamevaa miili,
Cyo nkeneye kutahura, aya madayimoni tuvuga ko yiyambise imibiri,
yanavaa miili, yanaolewa, yanaoa, yanazaa watoto, watoto wanaishi.
Yambaye imibiri, akarongogwa, akarongora, akarondoka abana, abana bakabaho, ukamenya ati uyu ni umwana wa naka, tuzi se, tukamenya nyina, umuryango wabo turawuzi.
Unajua ni mtoto wa fulani, tunamjua baba yake, tunamjua mama yake, familia yao tunaijua. Lakini kumbe yeye iko na malengo na makusudi ya kutumika katika ufalme wa giza.
Kandi wafise intumbero zo gukorera mu isi y'umwiza.
Unaweza ukasema mbona siyaelewi hayo?
Ushobora kwibaza ati ko ntabitahura ibyo.
Nataka uelewe.
Nkeneye kutahura.
Zakaria akaambiwa na Bwana,
Zakariya abwirwa n'Uhoraho,
mke wako ni tasa,
umugore wawe ni ntabyara, agiye gusama, azorondoka umwana, kandi uwo mwana
atachukua ujauzito, atazaa mtoto. Na huyo mtoto akaambiwa na kazi atakazozifanya.
abwirwa n'ibikorwa azokora.
Bwana Yesu atusaidie.
Amena.
Unasikia ni mtoto amezaliwa, lakini Biblia inasema eti kulikuja mtu ametumwa kutoka mbinguni.
Ni umwana yavutse, ariko Bibiliya iravuga haje umumarayika yarungitswe aturutse mu ijuru.
Yaani kumekuja mtu duniani ambaye ametumwa kutoka mbinguni
Haje umuntu mu isi ariko yarungitswe avuye mu ijuru kugira ategurire Uhoraho inzira.
ili amwandalie Bwana mapito. Sasa huyo aliyekuja anatoka mbinguni ni nani?
Uwo yaje rero yaje atumwa avuye mu ijuru, mbega ninde?
Ni Yohana Mbatizaji.
Uwo ni Yohana Umubatirizi.
Ni kweli sio kweli? Lakini je, hakuzaliwa na baba na mama?
Mbega ntiyavutse na se na nyina?
Lakini alizaliwa na baba na mama, wanamjua baba yake ni Zakaria, wanamjua mama yake ni Elizabeti, lakini amekuja kutoka mbinguni.
Yavutse kuri se na nyina, bamenya ko se ari Zakariya, bamenya ko nyina ari Elizabeti, ariko yaje azananye mu ijuru.
Vivyo hivyo na katika ulimwengu wa kishetani atazaliwa mtoto, lakini ametoka kuzimu, lakini ana baba, ana mama, ana wajomba, ana shangazi, ana wakaka na wadada, ila ametoka kuzimu.
Uko niko nyene mu isi y'imwemu y'abadayimoni havuka umwana, ariko yaturutse ikuzimu, akaba afise abavyeyi n'abamuyomba n'abasenge bose nibo bivukana, mugabo yaje aturutse ikuzimu.
Waenda mbinguni, sikieni.
Abaja mu ijuru ni mubitahure ibi, mwumve ibi kandi mubitahure bivanye n'igihe tugezemwo.
Sikieni muelewe vizuri, kulingana na muda tunaofikia. Wakati tunaofikia sio mbali, tutamaliza safari.
Igihe tugezemwo si kera, tugira turangize.
Bwana Yesu atusaidie. Sasa unakuja sasa kuangalia Yesu Kristo, Mungu tunayemwabudu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, anaambiwa Mariamu.
Amen. Yesu Kristo rero, Imana dusenga, Imana nyene ububasha, Imana nyene ubushobozi, abwiwe Mariya.
Mariamu anasema itawezekanaje mimi nizae ambaye simjui mume?
Mariya aravuga ati byoge byomera gute mbyare ntagira umugabo?
Akaambiwa uvuli wa Bwana utakufunika.
Amubwira ati ubwiza bw'Uhoraho buzogutwikira, ubwiza bw'Uhoraho buzogutwikira, kandi nibwagutwikira icyo uzobyara kizokwitwa ikigororotsi.
Utakufunika uvuli wa Bwana. Kwa hiyo utakapokufunika, utakachokizaa kitaitwa kitakatifu. Je, ni kweli hiyo? Sasa vivyo hivyo ilivyokuwa hivyo,
Uko bimaze kugenda uko,
ujauzito ukaingia.
amaze gusama,
Waliyemuona na ujauzito wake wakamuona Yusufu,
abamubonye asamye afise iyo nda yiwe babonye Yosefu
wakiwa wote kama mke na mume ndani ya nyumba.
bari kumwe nk'umugore n'umugabo mu rugo, mbega bavuze gute?
Walisemaje? Ni hapo walikwenda wanasema,
Aho niho bagiye babavuga uyu Yesu
huyu Yesu huyu anasema eti ni Mungu, Bwana Mungu. Uongo.
ibu bavuga ngo ni Imana n'ububeshi.
Huyu tunamjua baba yake ni Yusufu mranda mbao,
Uyu tuzi ko se wiwe ari Yosefu mubaji w'imbaho, nawe nyene ni umubaji w'imbaho, manyina ni Mariya turamuzi,
na yeye mwenyewe ni mranda mbao, mama yake ni Mariamu tunamfahamu, dada zake kuna Yose na wengine tunawafahamu dada zake, wa ndugu zake wakina Yohana wakina Marko tunawaona,
bashiki biwe turabazi nabo nyene, abo bivukana ba Yohana na Mariko turababona kandi turabazi, ariko yari Imana.
lakini alikuwa Mungu. Je, kuna mmoja anaelewa?
Mbega hari umuntu abitahura?
Sasa Ibilisi vivyo hivyo, kwa sababu ya siku za mwisho, mtu anatokea na ujauzito, baba anaweza kaonekana, mama akajifungua, ukaonekanika ni watoto kabisa ambao wana baba na mama, lakini wametoka kuzimu.
Satani ni uko nyene, kuko turi mu minsi y'iherezo, umuntu arashobora gusama, umupapa arashobora kuboneka, umumama akabyara, bikagaragara ko babyaye abana bafise ababyeyi bompi, ariko bazananye ikuzimu.
Sikia waenda mbinguni.
Ni mambo mazito ambayo yatawasumbua kuelewa, lakini atakayeelewa ana neema kubwa,
Ni ibintu biremereye bizobagora gutahura, ariko uzobitahura afise ubuntu bukomeye, afise ubuntu buhambaye, kuko ntabwo bisanzwe.
ana neema kubwa, kwa sababu sio vya kawaida. Mumepewa vitu ambavyo sio vya kawaida, ambavyo haviko kila mahali, ambapo ndio maana wengi vinawasumbua kuvielewa,
Mwahawe ibintu bitoroshe bidasanzwe, bitari hose. Nico gituma benshi bizobagora kubitahura, kandi mwatanguye kubihishurirwa kare.
na mlianza kuviambiwa mapema wengine. Sio mambo mapya, tulianza kuyawaambia zaidi ya miaka 15 iliyopita.
Ntabwo ari ibyaduka, twatanguye kubivuga imbere y'imyaka 15 irarenganye, ntibyatanguye ubu.
Hayakuanza leo. Mwaka wa 1997
Mu 1997 twagiye ahantu hitwa muri Sabe.
tulikwenda sehemu inaitwa Sabe. Ni mara ya kwanza Bwana anaanza kutufundisha hao viumbe.
Ni irya mbere Uhoraho agitangura kutwigisha abo ibyo byaremwe,
Tukawaona mabinti tofauti tofauti,
dusangayo abigeme batandukanye
na mtu ambaye alikuwa anafuga nyoka Kajaga,
n'umuntu yari afise inzoka ikaja.
alikuwa anazifuga, watu wanamuona ni binadamu,
Yari atunze inzoka hariya mu Kajaga, abantu babona ko ari umwana w'umuntu, umubiri waboneka ko ari umwana w'umuntu, ariko ntiyari umwana w'umuntu.
mwili wake unaonekana ni binadamu, lakini kumbe sio binadamu. Kwa hiyo sikia, waenda mbinguni.
Umviriza abaja mu ijuru.
Ndugu yetu aliyekuja hapa
Mwene data yaje hano
ili kuja kuyatilia muhuri mnyeshani,
kugira aje abishimangira ashireko ikidodo,
akawafahamisha gisi gani walivyotoka na kuingia Burundi,
arababwira ingene ibyo bintu byaserutse biraza n'iwacu i Burundi, kugira abaja mu ijuru babitahure.
ili waenda mbinguni waelewe. Kwa hiyo waenda mbinguni wataelewa.
Abaja mu ijuru rero bazotahura.
Bwana Yesu awabariki na wape kuyaelewa.
Amen. Kandi abahe kubitahura.
Sasa viko vigumu leo
Rero no munsi biragoye,
kwa sababu wale wajumbe wa kuzimu wanao uwezo wa kishetani wa mvuto usiokuwa wa kawaida,
kuko izo ntumwa z'ikuzimu zifise ububasha bw'abadayimoni, rifise umukwegano budasanzwe,
mvuto ambao hauko wa kawaida.
bifise umukwego udasanzwe.
Anaweza kukuvuta mpaka ukamchukia hata baba aliyekuzaa.
Arashobora kugukwega kugera aho wanka na so akubyara,
Anaweza akakuvuta mpaka ukamchukia hata mama.
arashobora kugukwega kugera aho wanka na nyoko,
Anaweza kupa uvuvio wa uvuto wa mvuto usiokuwa wa kawaida.
arashobora kugukwega akakuryohera mu buryo budasanzwe.
Ndiyo maana kwa sababu nyinyi mumepewa neema,
Nico gituma ko mwahawe ubuntu.
acha nikwambie, mwaka wa 1000 wa 2000 sijui na 2000 na miaka kidogo juu yake,
Reka ndakubwire, umwaka w'2000 wongeye ko imyaka mike, umuntu umwe yagiye mu iyerekwa, araza kutubwira.
mtu mmoja akaona maono, akaja kutuambia. Akaona tulikuwa bado tuko Pentecost, akaona sisi wote tuko kanisani,
Yaca abonye ko twese turi muri Pantekote, turi mu rushengero, abona Uhoraho yaje mu rushengero.
akaona Bwana amekuja kanisani. Kanisa akaligawa sehemu tatu.
Urushengero arugaburamwo ibice bitatu.
Kwanza akagawa sehemu moja katikati,
Irya mbere arigaburamwo hagati,
sehemu moja akaisukuma kule, kaambia nyie nendeni zenu.
igice ca mbere agisunika ahandi, ababwira ati nimwe nimutahe.
Sehemu iliyobaki akaikata pia katikati,
Igice casigaye yongera kukigaburamo hagati, bamwe abashira ibubamfu, abandi iburyo, atangura kubagaburira.
akawaweka wamoja huku, wengine akawaacha hapo, akaanza kuwapa chakula. Hawa ambao aliacha hapo akawapa sahani moja moja ya chakula.
Abo yashize ku ruhande abaha isahani imwe, abasereva isahani imwe imwe y'ibyo kurya.
Hawa wengine akawapa sahani mbili mbili za chakula.
Abo yashize ku ruhande abagaburira isahani zibiri,
Yaani wale waliokuwa pale na wengine wa Buyenzi. Hawa wa Buyenzi akawapa sahani mbili mbili.
abasereva abamwe muri uwo mugwi windi harimo abavuye mu Buyenzi, abasereva isahani zibiri zibiri.
Manake aliwagawa hawa wa Buyenzi kivyao na hawa waliobaki hapa kivyao.
Ni ukuvuga ko yabagabuyemwo abo mu Buyenzi ukwabo, abandi ukwabo.
Hawa akawapa sahani moja moja, waliokuwa Buyenzi akawapa sehemu sahani mbili mbili.
Bamwe yabahaye isahani imwe imwe, abari mu ruhande rwo mu Buyenzi abaha isahani zibiri zibiri.
Kisha yule mtu akapata kuuliza swali,
Uwo muntu rero aca abaza ikibazo, abaza ati
akasema, mbona hawa wanawapa sahani mbili mbili na wapo wanawapa sahani moja na wale haukuwapa chochote?
ko aba wabahaye isahani zibiri, n'aba bandi ukabaha isahani imwe imwe, barya abandi bobo ko ataco wabahaye?
Akamjibu, hawa nimewapa sahani mbili kwa sababu moja ni yao watakula
Aramwishura, aba nabahaye isahani zibiri kuko imwe niri bubafashe ubwabo, iyindi sahani niyo gufasha abandi.
na nyingine watawapa wengine. Hawa wana estoma mbili mbili.
Aba bafise double estomac.
Bwana Yesu atusaidie.
Leo ndio nikwenda na yaelewa.
Uno munsi niho ngenda ndabitahura.
Sema ni kweli.
Avuga ati ni ukuri.
Maana ukiangalia ile Bwana anafunua ni makubwa, yanapita mawazo ya mwanadamu.
Kuko uravye ibyo Uhoraho agenda ahishura birarenze ubwenge bw'abana b'abantu.
Ni makubwa kuliko.
Birakomeye rwose.
Jana Bwana akanineemesha akanipeleka sehemu.
Ejo Uhoraho yangiriye ubuntu antwara ahantu.
Nikawa napita katika nyumba moja.
Ndiko ndahita mu nzu imwe.
Nikaona wako wanasonga ugali.
Nsanga bariko baracumba.
Nikaona kuna sefuria pale ikwemo samaki kama 3 au 4 za makoke. Moja kubwa sana, nyingine ya chini yake, nyingine ya chini yake.
Nsanga isefuriya irimo ifi zitatu bita z'amakoke, imwe ni nini gose, iyindi iri munsi y'iyo, iyindi ikaba munsi n'iyo yindi yo hagati.
Nikaja kuona yale makoke wameyatia, wanataka kuyapika.
Maze kubona ayo makoke bayateguye bagomba kuyateka, bamaze gushira ku ziko, ariko amada yazo arakakamye, arabyimbye gose.
Wameshayatia jikoni, lakini tumbo zimevimba. Yamevimba sana. Wakati zilivyokuwa zimevimba, ndio muda huo na mimi ninapita hapo.
Amaze kuba avyimbye, aho nanje niho nariko ndahita.
Nikamwambia, mbona mnazipika namna hiyo?
Ndababwira ko muziteke zimeze uko, baza muzizane.
Zileteni. Nikamwambia walete ile sufuria. Wakaniletea sehemu ilivyokuwa.
Ndababwira bazane iyo sifuriya, bazana ku ruhande aho nari nicaye.
Nikamwambia pasueni ndani, toeni huyu tumbo tumbo, ni uchafu huyu.
Ndababwira ati musature mukure mwaya matumbotumbo n'ubucafu.
Mkisha toa huyu tumbo tumbo na kusafisha, alafu sasa nendeni mpike.
Bamaze gukuramwo amara yazo bakayoza, niho mwace ndaciye ndababwira ati cuma mugenda muteke rero.
Baadaye wakachukua wakafanya hivyo, wakawapelekea wahusika, mimi nikawa nimeenda zangu.
Mu nyuma babigenza uko babishira bari buziteke, je ndabandanya.
Nikamwambia Bwana, maana yake nini?
Ndabwira Uhoraho bisobanura iki?
Akanipa maana.
Ampa icyo bisobanura.
Sikia nikwambie, Bwana amekuneemesha kufika hapa.
Umviriza ndakubwire, Uhoraho yakugiriye ubuntu bwo kugera hano.
Utumbo tumbo wote ambao umevimba humo ndani uchafu, siku ya leo Bwana ataupasua, atoe uchafu ndani yako, alafu baki salama.
Amara yose yakakamye yavuye mu bucafu kuri uno munsi, Uhoraho arabikuramwo agukuremo ubucafu bwose usigare umeze neza.
Haleluya. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sasa ni hapo tunawapa picha za ndani ya Biblia ili muone binadamu wengine sio binadamu kama sisi tulivyo.
Naho tugenda tubaha uturorero two muri Bibiliya kugira mubone ko abandi bantu ntabwo basa na twebwe.
Hata kama unaweza ukaona huyu ni sawa, ni binadamu kabisa kabisa.
Nawe ushobora kubona ko ari sawa, ariko ni umwana w'umuntu.
Na wengine wana wazazi, wana baba, wana mama, shangazi, wana wajomba, wako nao.
Abandi nabo bafise abavyeyi, bafise base n'abayinasenge barabafise.
Yohana Mbatizaji alikuwa nao, washangazi, wa baba mdogo waliozaliwa na mzee Zakaria walikuwepo.
Yohana Umubatizi yarabafise abo bivukana, basenge na badata wabo bavutse kuri Zakariya bari bahari.
Lakini kumbe pamoja na kuwa ni hivyo, yeye ametoka mbinguni.
Ariko hamwe n'ibyo we yaje azananye mu ijuru.
Bwana Yesu akubariki.
Amen.
Fungua Biblia yako tusikie neno la leo.
Zingura Bibiliya yawe twumve ijambo ry'Uhoraho.
Fungua Biblia yako kitabu cha Petro wa kwanza.
Zingura Bibiliya yawe muri Petero wa mbere,
Alafu atatusomea hapo kwa lugha ya taifa.
bace bahadusomera mu rurimi kavukire.
Petro wa kwanza sura yake ya 5 aya ya 6 na ya 7.
Petero wa mbere igice cya 5 umurongo wa 6 n'uw'indwi.
Karibu. Petro wa kwanza sura ya 5 aya 6 na ya 7.
Petero wa mbere igice cya 5 umurongo wa 6 n'uw'indwi.
Sikiliza neno la Bwana upate kuwa mzima.
Umviriza ijambo ry'Uhoraho ushobore kuronka ubugingo.
Turasoma mu izina rya Yesu Kristo.
Amen.
Petero wa mbere igice cya 5, dusome umurongo wa 6 n'uw'indwi. Ijambo rya Yesu riravuga ngo: nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko kw'Imana k'ubushobozi, kugira ngo izibashyire hejuru mu gihe gikwiye. Muyikorere amaganya yanyu yose, kuko ibababara. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Ubarikiwe na Bwana sana.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni. Twende mbele za Bwana kwanza kwa kuomba.
Uriko uraja mw'ijuru. Reka dusubire twicishe bugufi mu nyonga z'Uhoraho dusenge.
Baba mwenye haki, nanyenyekea chini ya nyayo zako Bwana. Nashuka chini ya miguu yako Mfalme, Yesu usiyebadilika, Yesu usiyebadilishwa, Baba mwenye haki, Baba mkamilifu, Baba mwenye upendo, ninakushukuru sana sana. Asante kwa neno lako. Wacha watoto wako kila mmoja alisikie sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Na bomoa na vunja uwezo wote wa giza. Zile kokee zote ambazo lilionesha kama ni tatu au nne, Baba, napasua matumbo tumbo yote na kutoa uchafu wote ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. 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 Sikia, kubali amina. Hata haukubali, mbingu wanasema ni amina.
Amen.
Nataka uelewe kwa mara nyingine tena.
Nkeneye kutahura.
Neno la Bwana linasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana.
Ijambo ry'Umwami riravuga: mwicishe bugufi munsi y'ukuboko k'Uhoraho.
Unyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Guca bugufi munsi y'ukuboko k'Uhoraho.
Yesu Kristo anasema,
Mwami Yesu Kristo aravuga:
njooni kwangu ninyi wote mlemewa, msumbukao na kulemewa,
nimuze kuri jewe mwese murushe kandi mukaremegwa, nanje ndabaruhura.
nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu,
Mwikorere inkata yanje,
maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
kuko ndi uwicishije bugufi kandi wiyoroheje.
Mtu yeyote
Umuntu uwo ari we wese
ambaye anampenda Bwana lazima anakuwa mnyenyekevu.
akunda Uhoraho ni ngombwa ko aba uwicishije bugufi.
Huwezi kumuona mtu anayempenda Bwana ambaye hana unyenyekevu, ni impossible, haiwezekani.
Ntushobora kubona umuntu akunda Uhoraho adaca bugufi, ntibikunda, ntushobora kumubona.
Huwezi kumpata. Kila anayempenda Bwana Yesu Kristo unampata ni mnyenyekevu.
Ukunda Umwami Yesu Kristo umusanga yiyoroheje, aciye bugufi.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kila anayemfuata Yesu, anampenda Yesu,
Ukunda Yesu Kristo wese
yeye huwa mnyenyekevu, anajishusha chini na Yesu anainuliwa.
usanga yicishije bugufi, aricisha bugufi, kandi Yesu agashirwa hejuru.
Kadiri ambavyo anavyoendelea kujinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana, ndivyo kadiri Bwana anavyoinuka na kufanya kazi ndani yake.
Uko abandanya yicisha bugufi mu kuboko k'Uhoraho, niko Uhoraho nawe ashigwa hejuru no gukorera muri we.
Kadiri unavyokuwa mnyenyekevu mbele za Bwana,
Ukuntu ukomeza kwicisha bugufi mu nyonga z'Uhoraho,
ndivyo kadiri unavyojiona kwamba wewe haujui kitu.
niko wibona ko atacuzi.
Kadiri unavyoendelea kujishusha kwa Yesu Kristo, ndivyo unavyoendelea kujiona kwamba wewe haufai.
Ingene mbandanya wicisha bugufi kwa Yesu Kristo, niko ubandanya wibona ko atacumaze.
Na unavyoona kwamba haufai, viwango hivyo vinapelekea Kristo kuingia ndani, unampa ruksa ili Yesu afanye kazi ndani yako.
Kandi iyo ubonye ko atacumaze, urwo rugezo ruca ruha Yesu Kristo uburenganzira bwo gukorera muri wewe.
Kwa hiyo yeyote ambaye ana unyenyekevu ni kipenzi cha Yesu Kristo.
Umuntu wese yicisha bugufi, uwo ni umukunzi wa Yesu Kristo.
Kila mwenye unyenyekevu, sisemi unyenyekevu wa upole.
Umuntu wese yicisha bugufi,
Mtu anaweza kuwa mpole lakini hana unyenyekevu.
umuntu arashobora kuba yitonda ariko adaca bugufi.
Kuna unyenyekevu na upole. Mtu anaweza kuwa mpole na hana unyenyekevu.
Hariho guca bugufi no kwitonda.
Lakini ukiangalia wote ambao Bwana alitumika nao walikuwa wanyenyekevu, kwa sababu unyenyekevu unampelekea kuwa mtiifu.
Ariko ubonye abantu bose Uhoraho yakoranye nabo bari abantu bicisha bugufi, kuko uko guca bugufi kwatuma baba abantu bumvira.
Anakuwa mtiifu kwa sababu unyenyekevu haumpi ruksa ya kujiinua, unampa ruksa ya kunyenyekea, kushuka chini.
Baca baba bitonda, baca bugufi, kuko kujya guca bugufi kumuha uburenganzira bwo kwicisha bugufi akumvira icyo umwami agomba.
Haiwezekani mtu anayemjua Yesu, upana wa Yesu, ukubwa wa Yesu, utendaji wa kazi wa Yesu, nguvu za Yesu, uungu wa Yesu Kristo, jinsi alivyo mpana na mkubwa, na vitu vyote viko chini ya miguu yake, halafu huyo mtu akawa mwenye kiburi.
Ntibikunda ko umuntu azi Yesu n'ubwaguke bwa Yesu n'ubunini bwa Yesu n'imikorere ya Yesu, inkomezi za Yesu, ubumana bwa Yesu, ingene ari ubwagutse, n'ibintu byose bikaba munsi y'ibirenge byiwe, hama uyo muntu akacagira amanyama.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kwa sababu kila mwenye kumjua Yesu na upana wake na uzuri wake na nguvu zake, mamlaka yake, utukufu wake, uungu wake, lazima anakuwa mnyenyekevu akijua huyu Yesu kila kilicho changu kiko mikononi mwake.
Kuko umuntu wese azi Yesu n'ubwaguke bwiwe n'ubwiza bwiwe n'ubushobozi bwiwe n'ububasha bwiwe n'ubwiza bwiwe n'ubumana bwiwe, ni ngombwa ko yicisha bugufi azi ko ibyanje byose biri mu maboko ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Anajua kila kitu kilicho chake kiko mikononi mwa Yesu Kristo.
Azi ko ibyiwe byose biri mu biganza bya Yesu Kristo.
Ndio maana inampelekea anashuka, ananyenyekea.
Nibyo bica bimutera guca bugufi, kuko azi neza ati Yesu agombye ko mva mu isi uno munsi ndavamo.
Anajua Yesu akitaka leo nitoke duniani ninatoka. Je, kuna mtu yeyote anaweza wakashauriana na Yesu anapotaka kumchukua mtu?
Mbega hari umuntu n'umwe ashobora kuca inama na Yesu agomba gutora umuntu atari wa wundi aca bugufi mu nyonga ziwe, kuko niwe bashobora kumvikana nawe.
Isipokuwa mwenye kunyenyekea chini ya nyayo zake, ndo huyo tu mmoja anaweza kupatana na Yesu jambo. Anamwambia, kisha anamwambia Bwana hapana, subiri. Anamwambia Bwana hapana, ngoja kwanza.
Aramwereka nawe akamubwira ati hoya Uhoraho, muhinge gato, banza wihangane Uhoraho gatoya.
Ni huyo tu. Lakini kila wenye kiburi, wakati wote Yesu akiamua, hata yuko barabarani anatembea, anaanguka chini, anakwenda, tayari ameenda.
Ariko abanyamanyama bose, abibone bose, Uhoraho naho ari mw'ibarabara, Uhoraho ahisemo amutura hasi akaba aragiye.
Lakini akisha jua, mtu akisha kumjua Yesu na huyo upana wake na ukubwa wake na nguvu zake, inampelekea ananyenyekea.
Ariko umuntu amaze kumenya Yesu n'ubwaguke bwiwe n'inkomezi ziwe, bimutera kwicisha bugufi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu wenye nguvu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Mwicishe bugufi mwisi y'ukuboko kw'inkomezi ari we Yesu Kristo.
Hauwezi kumpata mtu ambaye anasema anamfuata Yesu Kristo akakosa unyenyekevu na akasema anampenda Yesu, haiwezekani. Labda iwe ni Yesu feki.
Ntushobora kubona umuntu avuga ati ko akunda Yesu Kristo akabura guca bugufi, gakumbure yoba ari Yesu, Yesu pirate.
Huyo ni Yesu feki huyo. Sio Yesu ambaye tunamwabudu, aliyeumba mbingu na nchi, aliyevaa mwili akaja duniani, akajishusha, akashuka chini, akaishi pamoja na watu, akaongea nao, alafu anamwambia habari za siku, mna chochote?
Hapana, Yesu dusenga yaremye isi n'ijuru, yambaye umubiri, aca bugufi, aricisha bugufi, abana n'abantu, akamubwira ati amakuru y'iminsi, mbega hari icyo mwaronse icyo ari cyo cyose?
Huyo Yesu wa aina hiyo ni Yesu ambaye ni mnyenyekevu, na wanaomfuata wote lazima wawe wanyenyekevu.
Uwo Yesu aricisha bugufi, kandi n'abamwize abamukurikira bose ni ngombwa ko baca bugufi.
Haleluya. Nani aliyewaroga ninyi?
Mbega ninde yabaroze?
Ukosefu wa unyenyekevu.
Kubura guca bugufi.
Yesu tunayemwabudu,
Yesu dusenga, Yesu dusenga,
Yesu tunayemwabudu, kila mwenye kumfuata, kila mwenye kumpenda anakuwa mnyenyekevu.
uwumukurikira wese, uwumukunda wese aba wicisha bugufi.
Akisha kuwa mnyenyekevu, anafanya venye Yesu anapenda.
Amaze guca bugufi akora ibyo Yesu agomba.
Ndipo unasikia uhai wetu unafichwa ndani ya Kristo Yesu.
Niho uca wumva ati ubuzima bwacu buhishijwe muri Kristo Yesu.
Sasa utasema mnyenyekevu utamjuaje? Utampimaje?
Woshobora kuvuga ati wicishe bugufi no mumenya gute,
Utamjua mnyenyekevu kwa kipimo cha kadri alivyokufa.
no mupima gute? Womenya wicishije bugufi bivanye n'urugezo rw'aho ageze mu gupfa.
Kiwango cha kufa kwake
Urugezo rw'ugufa kwiwe
ndio kiwango chake cha unyenyekevu.
nigo rugezo rwo kwicisha bugufi kwiwe.
Unyenyekevu unapimwa na viwango vya kifo cha yule mtu.
Guca bugufi kugegwa n'urupfu rw'uwo muntu.
Utasema unaongea nini bwana ndugu?
Ushobora kuvuga ati bwana ndugu uriko uravuga iki?
Sikia nikwambie.
Umviriza ndakubwire.
Bwana Yesu anasema
Mwami Yesu aravuga,
wote tumekufa pamoja na Kristo, tukafufuliwa na Kristo.
twese twapfuye hamwe na Kristo tuzukanwa nawe.
Haleluya. Kwa hiyo sisi hatuko hai.
Twebwe ntitukiri bazima,
Uhai wetu umefichwa ndani ya Yesu Kristo katika ulimwengu wa roho.
ubuzima bwacu bwahishijwe muri Kristo Yesu mu isi y'impwemu.
Haleluya. Kwa hiyo unakuwa duniani umekufa,
Uba mu isi warapfuye, ariko ubugingo bwawe, ubuzima bwawe buhishijwe muri Kristo Yesu.
lakini uhai wako umefichwa ndani ya Kristo Yesu. Ndio maana hata mtu akitaka kumchokoza wa aina hiyo, eti unagusi kwenye jicho la mboni ya Bwana.
Nico gituma ugomba gusotora umeze uko uba uriko urakora mu jisho ry'Uhoraho.
Kwa sababu je, mtu aliyekufa unaweza mkapigana akapigana?
Mbega umuntu yapfuye arashobora kugwana?
Mtu aliyekufa anaweza kawa mgomvi?
Mbega umuntu yapfuye arashobora kuba umuntu w'intambara?
Mtu aliyekufa Anaweza akapiga mateke mambo na mambo mengine?
Mbega uwafuye arashobora guterana imigere?
Mauti ukiipiga haikujibu. Ni kweli sio kweli?
Ikiziga ugikubise ntikikwishura.
Mwende pale Prince Rejao sehemu nyingine, mochwari, mkaangalie maiti iko namna gani.
Genda muri Prince Regent hariya muri morgue murabe ibiziga ingene bimeze, mwige ku biziga ingene bimeze.
Muone mauti iko namna gani. Utaiuma kinyungutu, haisemi kitu.
Urabirya ikinuma ntibiganza, ubara urayambura impuzu nta na kimwe kwishura.
Utaivua hata nguo, haisemi chochote. Hata ufanye lolote lile, ujaribu kupiga fimbo, haina lolote.
Naho woshaka ugatora inkoni ukakubita ikiziga ntikikwishura, ukagituka ntikikwishura, ukakibwira ati ntaco umaze wewe, ntaco bikibwire.
Utaitukana, haitakujibu. Ukasema haifai, haijui hiyo, ishakufa. Ukiambia hii haipo, imekufa, haipo.
Uriko urakibwira ati ibi n'ibi ntikikwishura.
Kusema maiti na kuto kuisema ni sawa sawa.
Kuvuga ikiziga no kutakivuga byose birasa.
Kupenda maiti na kuto kuipenda ni sawa sawa.
Gukunda ikiziga no kutagikunda byose nico kimwe, kuko coco naco nta na kimwe kizi, nta na kimwe kizi.
Maana yenyewe haijui. Haijui chochote. Chochote utakachofanya yenyewe haifahamu.
Icyo uzokora cyose nta na kimwe kizi.
Ndivyo walio ndani ya Kristo Yesu wanyenyekevu walivyo.
Uko niko abicishije bugufi muri Kristo Yesu bameze.
Kwa hiyo, kwa sababu hiyo unawakuta ndani ya Yesu, kwa sababu wamekufa ndani ya Kristo Yesu. Yesu anamwambia tembea hivi, anaenda.
Kubw'izo mpamvu basanga muri Kristo Yesu ko bapfuye muri Kristo Yesu.
Tembea hivi, anaenda.
Yesu amubwira ati genda uku, aragenda.
Simama hapo, anasimama.
Hagarara aho, akahagarara.
Fanya hivi, ndiyo.
Genda uku, egome.
Uenda hivi, ndiyo. Hapo hapo lala, analala.
Genda uku, ego. Ryama, akaryama.
Inuka, anainuka.
Byuka, akabyuka.
Fanya hivyo. Ndivyo walivyo walio ndani ya Kristo Yesu.
Uko niko bameze abari muri Kristo Yesu.
Kwa sababu sio yeye anayeishi tena, bali ni Kristo aishie ndani yake.
Kuko si we akibayeho, ariko ari Kristo aba muri we.
Haleluya. Ni Kristo anaishi ndani yake.
Ni Kristo aba muri we.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo ukishamuona namna hiyo, hayuko pale kufanya venye anapenda yeye.
Ntaraho kugira akora ibyo agomba ubwiwe.
Yeye amekaa kwenye ulimwengu wa roho kwa pamoja na Kristo, ndio mahali alipo, lakini mwili wake uko duniani, ila yeye yuko juu kwenye ulimwengu wa roho.
We yicaye mu isi y'impwemu ari kumwe na Kristo, umubiri wiwe ukaba uri mu isi, ariko we akaba ari muri mu isi y'impwemu.
Lakini mwili uko duniani. Kwa hiyo hapa duniani hauna neno.
Aha mu isi rero ntacyo afise avuga.
Kwa ile hali Kristo anakuja anaingia ndani.
Muri ubwo buryo Kristo acaza akinjira muri we akamubwira ati tugende,
Anaambia twende. Twende, anaenda. Tembea tena, anatembea.
ati tugende, bakagenda. Subira ugende, akagenda.
Simama hapo, anasimama. Naendelea hivi, anaenda.
Bandanya, akabandanya.
Hapo hapo umefika, kaa chini, anakaa.
Aho nyene ugeze ca bugufi wicare hasi.
Kaa chini hapo hapo,
Aho nyene icara hasi, akicara hasi.
anakaa chini. Angalia mbele,
Raba imbere,
anaangalia. Geuka nyuma, anageuka nyuma.
akaraba. Hindukira inyuma, agahindukira.
Haya, rudi nyuma, anarudi nyuma.
Subira inyuma, agasubira inyuma.
Geuka uende sehemu fulani, anakwenda.
Hindukira uje ibubamfu, akagenda.
Ni mtiifu kwa Kristo kwa kila jambo.
Yubaha Kristo mu kintu cyose.
Kila jambo yuko mtiifu kwa Yesu Kristo.
Mu kintu cyose yubaha Yesu Kristo.
Mwenye kiburi hawezi kuwa mtiifu kwa Yesu kwa hayo yote.
Aba abanyamanyama bibone ntibashobora kuba byumvira Yesu Kristo.
Anafanya venye anapenda yeye.
Akora ibyo agomba.
Mimi napenda hivi, nataka hivi, nitatembea hivi, hivi sitaki.
Je nshaka ibi, je nkeneye ibi, ndagenda uku, ibi ntabyo ngomba.
Hautaki kwa sababu hauna unyenyekevu.
Ntabyo ushaka kuko nugira guca bugufi.
Sasa utasema kwa nini ninazungumza hivyo? Msisitizo huo wote nasisitiza ili makusudi uvae unyenyekevu ndani yako,
Ibyo byose ndabivuga kugira wambare guca bugufi muri wewe,
ili Kristo apate kukuinua. Eti Bwana huwashusha wenye kiburi, anawashusha chini. Ndivyo alivyo huyu Mungu tunayemwabudu, anawashusha chini.
kubera Yesu ashobore kukuduza, kuko Uhoraho abibone abacisha bugufi.
Eti wanyenyekevu anawainua, anawapandisha wanyenyekevu, anawafikisha mpaka juu.
Abaca bugufi nabo abaduza, akabaduza, akabashikana hejuru.
Kwa hiyo shuka chini, nyenyekea, uone mkono wa Yesu wenye nguvu.
Ca bugufi rero, uce bugufi ubone ukuboko kwa Yesu kw'inkomezi.
Haleluya! Huyo Yesu tunayemwabudu, nataka nikwambie, hebu imagine, fikiria,
Uwo Yesu dusenga, wiyumvire,
umemuajiri mtu,
wahaye akazi umuntu
halafu anakuja kufanya kazi, Kisha yule mtu anakuwa hana unyenyekevu.
akaza gukora, Uwo muntu akaba ari umuntu adaca bugufi.
Unamwambia fanya hivi, hapana sitaki.
Ukamubwira ko uko, akakubwira ati oya ntabyo nshaka.
Nenda kalete biashara mahala fulani, siendi.
Genda urangure ibintu ahantu runaka, ati oya ntabyo nshaka.
Sikiliza, unajua nenda kwa fulani, hapana sitakwenda.
Genda kwa naka, ati oya sindi bujeyo.
Unaona yule mtu kule, nenda, hapana siendi.
Urabona ujya muntu uja ahari, ati oya sinjayo ndarushe.
Nachoka. Yaani huyo mtu mtashindana hata hamjafika mbali.
Uwo muntu muzonanirana naho mutarashika kure.
Kwa hiyo ili Yesu akutumie, ili Yesu akuone unafaa, lazima ndani mwako paumbike kitu kinachoitwa unyenyekevu.
Kugira Yesu agukoreshe, kugira Yesu abone ko ubereye, ni ngombwa ko muri wewe haremwamo ikintu cyitwa guca bugufi.
Unyenyekevu, kusikia sauti ya Bwana, kujua Yesu anasema nini, kujua Yesu anataka nini.
Guca bugufi, kumva ijwi ry'Uhoraho, kumenya icyo Yesu avuga, kumenya icyo Yesu agomba.
Hautakwenda na mawazo yako, kwa sababu mawazo ya mwanadamu eti ni upumbavu mbele za Bwana.
Ntuzogenda n'ibyiyumviro byawe, kuko ibyiyumviro by'abana b'abantu ni ubufu imbere y'Uhoraho.
Kristo Yesu akiwa ndani mwako ndio anakupa hekima, ndio anakupa maarifa, ndio anakuambia utakavyoishi, ndio anakuambia kila kitu.
Kristo Yesu ari muri wewe, nihaguha ubwenge, nihaguha ubumenyi, nihakubwira ingene uzokwiye kubaho.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unapotaka kutembea na Kristo, mwende naye muda mrefu, nyenyekea.
Ugomba kujana na Kristo, mujane nawe igihe kirekire, ca bugufi.
Anamwambia Nuhu, Nuhu, tengeneza safina. Usifikiri ilikuwa vyepesi katika ulimwengu wa wakati ule
Abwira Nowa ati baza ubwato. Ntiwibaze ko byari byoroshe muri iyo si yo muri icyo gihe
kuambiwa tengeneza safina mahali hakuna hata picha ya maji.
kubwirwa ati wubake ubwato ahantu hatagira
Picha ya maji haipo.
nta n'ifoto y'amazi.
Yaani unaambiwa, afadhali uambiwe tengeneza safina ni hapa Buyenzi, unajua bahari iko pale, itapanda inafika Buyenzi.
Woshobora kubwirwa kubaza ubwato uri ngaha mu Buyenzi ukabitahura kuko ubona ko uri hafi y'inkengera y'ikiyaga, ikiyaga kirashobora kuduka kigashika mu Buyenzi.
Lakini kuambiwa tengeneza safina uko college,
Ariko kubwirwa kubaza ubwato uri kuri koleji,
alafu uambiwe kwamba mvua itanyesha
hama uca ubwirwa ko imvura igira igwe
na dunia yote itaangamia, kama hauna unyenyekevu huwezi kutii.
kandi isi yose izohona, utari uca bugufi ntushobora kubyumvira.
Lakini kwa sababu ya unyenyekevu, Bwana akamwambia fanya hivi, akafanya.
Ariko kubera kwicisha bugufi, Uhoraho amubwira ati kora ibi, arabikora, kora n'ibi nabyo arabikora, kora na biriya arabikora.
Fanya hivi, akafanya. Fanya hivi, akafanya. Tenda hivi, akafanya. Kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu.
Ahumekewe na Mpwemu Yera.
Kadiri Roho Mtakatifu anavyovuvia watoto wake, ndivyo na shetani anawavuvia walio wake.
Uko Mpwemu Yera agenda akoresha abana biwe, uko niko Satani nawe akoresha abiwe.
Ndivyo anavyowavuvia. Walio wa Yesu wanavuviwa hali ya unyenyekevu, walio wa shetani wanavuviwa hali ya kiburi.
Aba Yesu bahumekegwamwo na Mpwemu Yera, aba Satani bagahumekegwamwo n'amanyama,
Wa uvuvio, yani nguvu zinazofanya kazi ndani ni tofauti.
inkomezi zibakoreramwo.
Mwenye kuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu unamkuta ni mnyenyekevu.
Ufise gukoreshwa na Mpwemu Yera usanga yicisha bugufi.
Mwenye uvuvio wa kishetani hawezi kuwa na unyenyekevu.
Ufise guhumekerwa canke kurongorwa na Satani ntaca bugufi.
Hata ukimwambia hawezi kusikia.
Nawe uwo muhanura ntiyumva ibyo agomba n'ibyo akora, kuko harimo guhumekerwa kundi kwamaze kumwinjiramwo.
Yale anayotaka ni hayo atayataka, kwa sababu kuna uvuvio mwingine umeshaingia ndani tayari. Bwana Yesu atusaidie.
Umwami Yesu adufashe.
Nakumbuka wakati tuko Dar es Salaam, wakati mwingine mtu yuko pale akahubiri habari nzuri kabisa wakati wa Elia Mtishbi, anazungumza habari ya Elia Mtishbi, kisha baadaye akatuita wenye anataka kuombewa wapokee Roho Mtakatifu waje, tukaenda wote.
Turi Tanzania, umuntu umwe yariko aravuga ubutumwa, avuga inkuru za Eliya w'itishibi, hamaca hatuma ko abantu bagomba kuzuzwa Mpwemu Yera, turegera imbere twese.
Nilivyofika pale nakaribia kufika, akiwa juu anawita watu, mimi ninakuja, nafika sehemu hii, nataka kupanda.
Ari hejuru atumye ko abantu, je nanje ndiko ndaza, ngeza ngera nko ngaha ngomba kuduga, Uhoraho arambara ati subira inyuma mwananje, uwo si umukozi wanje, uwo ni uwa Satani.
Bwana ananiambia rudi mwanangu, huyo sio mtumishi wangu, ni wa shetani. Nikashangaa, nasikia na injili nzuri nishasikia, na yani nimeshabarikiwa, alafu nasikia ananiambia ni mtumishi wa shetani.
Ndatangara, numva ubutumwa bwiza amaze kumva, namaze guhezagirwa, hama numva arambwiye ati ni umukozi wa Satani.
Nikawa kama mtu ambaye alikuwa na baridi, anataka maji ya moto au anataka mvike manguo, kisha unamwagia tena barafu juu yake.
Mera nk'umuntu yari yamaze kugira imbeho, uca ufata amazi yo muri firigo y'ibarafu mususeko kandi bugira kandi.
Kitu alichokifanya sasa, Akanambia Bwana, angalia.
Uhoraho acarambara ati itegereze, ndahagarara kure ndiko ndamwihweza.
Nikasimama kwa mbali, niko naangalia. Nikasikia ikuwa naomba, naomba kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha.
Numva ariko arasenga mu ndimi, asenga mu ndimi.
Ndio maana tunajihadhari na mambo ya malugha, kwa sababu tunajua lugha nyingi za kisasa ni za kishetani.
Nico gituma twiyubara rwose n'iby'indimi, turiyubara rwose n'iby'indimi kuko tuzi ko indimi
Tumepita sehemu nyingi, tumeziona. Tumepita nchi nyingi, tumeviona.
z'ubu nyinshi ni iz'abadayimoni kuko twaciye mu bihugu byinshi twagiye tubisangamwo.
Mtu anasema kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha, kwa lugha, kisha baadaye wakati ananyosha kidole anapuliza. Uf.
Umuntu
Kumbe ile kupuliza, uf, unaona watu kwenye wako wanaanguka chini.
yavuze mu ndimi, avuga mu ndimi, avuga mu ndimi, mu nyuma acagorora urutoki aca abahuhira ati benshi baca bakubita bagwa bukumbi bagwa hasi.
Unaangalia, unajiuliza. Kisha Bwana anasema huo ni uvuvio wa kishetani wanapokea.
Hamuhoraho aravuga ati uko nuguhumekerwamo n'abadayimoni.
Lakini wengi wanajua anapokea Roho Mtakatifu,
Ariko benshi bibaza ko bakiriye Mpwemu Yera kandi atari byo.
na kumbe sio yeye. Utajua sasa kama sio Roho Mtakatifu, sasa utamjulia kwenye hali ya kutokunyenyekea.
Uzomenya ko atari Mpwemu Yera, uzomenya ko atakiriye Mpwemu Yera bivanye n'ukuntu akicisha bugufi.
Atakuwa na unyenyekevu, lakini unyenyekevu bandia.
Azogira kwicisha bugufi mugabo kutashitse kutariko.
Unyenyekevu bandia. Ni mnyenyekevu, fanya kitu unamuona ndio asema, kumbe yule mtu sio mnyenyekevu.
Azogaragara nk'umuntu yicisha bugufi, gira ico umukozeko, azoca yishira hejuru ucuvuga ati, burya ntiyicisha bugufi.
Ndio maana naweza kukwambia mkosee mtu ndio muelewe mtu.
Ndashobora kukubara ati cumura ku muntu kugira umutahure.
Mfanyie mtu makosa utamwelewa huyo mtu.
Korera umuntu makosa uzoca umutahura.
Vinginevyo huwezi kuelewa binadamu.
Bitameze ukuntu ushobora gutahura umwana w'umuntu.
Mfanyie makosa utamfahamu ni binadamu wa modeli gani.
Banza umutsitare ko niho uzoca umumenya uwo ari we.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikia mwenda mbinguni.
Umviriza uriko uraja mu ijuru.
Mnyenyekevu.
Uca bugufi,
Eti tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana, chini ya mkono wa Mungu ambaye anaitwa Yesu Kristo, chini ya mkono wa Yesu Kristo, mkono wenye nguvu.
duce bugufi munsi y'ukuboko k'Uhoraho ari we Yesu Kristo, munsi y'ukuboko kw'inguvu,
Na hapo yeye eti atatukuza, atajiinua, atakuinua kwa wakati wake.
kuko azodushira hejuru mu gihe ciwe.
Ana wakati wake wa yeye kukuinua, sio wakati wako wewe.
Afise igihe ciwe cyo gushira hejuru, apana ku mwanya wawe.
Wa shetani ni muda huyu huyu, muda wangu ndo huyu huyu ndio huyu. Lakini wa Yesu Kristo anatulia.
Uwa Satani umwanya wanje n'uyu nyene, umwanya wanje n'uyu nyene.
Namuuliza Bwana, je, Bwana saa ndo hii?
Ariko ibya Yesu Kristo araca bugufi akavuga ati Mwami, igihe canje ni iki?
Imagine Yohana ambaye amekuja anatuma kutoka kwa Mungu.
Yohana yaje arungitswe mu ijuru, yaje arungitswe avuye mu ijuru,
Ametumwa kutoka kwa Mungu. Lakini anaona mengine hayaelewi. Mbona hivi hayaelewi?
ariko yabona ibindi ntavyo atahura.
Anaona hapana. Hivi ni yeye kweli? Au tumngoje mwingine?
Arabaza mbega niwe canke turorere uwundi?
Mpaka akatuma wanafunzi wake.
Kugera aho atuma intumwa ziwe,
Pamoja na kuwa ameishawaambia ndiyo yule.
hamwe no kuba yamaze yababwiye ko ari we.
Ndio maana kuwa makini mwenda mbinguni.
Nico gituma ukwiye kwiyubara uriko uraja mu ijuru.
Unasema mtumishi alisema hivi, mbona hivi, mbona hivi? Wewe usichanganyikiwi, badilika.
Wa umukozi ko yavuze uko, ko bimeze uko, ntuvangigwe.
Yohana anawaambia, anamwona Yesu anapita anaambia, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya wanadamu wote.
Yohana abonye Yesu Kristo ahise aramubwira ati ehe, umwagazi w'intama we yikoreye ibyaha by'abantu bari mu isi bose.
Akawaambia ule anafaa inuliwe, lakini mimi nitashuka.
Ati uyu akwiye gushirwa hejuru nanjye ncishwe bugufi.
Lakini yale ambayo yalikuwa mwisho anafikiria ni kweli, akatuma watu, nendeni mumuulize kama ni yeye au tusubiri mwingine.
Agera aho yiyumvira ati mbega ni we canke turindire uwundi? Atuma intumwa ati genda mumubaze yuko ari we canke turorere abandi.
Unaelewa hayo? Unafikiri nini juu ya hiyo?
Wewe wibaza iki kuri ibyo?
Unafikiri nini juu ya hiyo?
Wibaza iki kuri ibyo?
Mtu ambaye eti ametoka kwa Mungu amwandalie mapito, ambaye ni Yohana, lakini alikuwa amevaa roho ya Eliya,
Umuntu yavuye ku Mana kugira ategure inzira, ariwe Yohana, ariko yari yambaye impwemu ya Eliya,
mwenye kuwa na ufahamu wa kimbingu,
afise ubwo kumenya ko mu ijuru.
lakini ameshawaambia, kisha anawaambia tena, kamuulizeni kama ni yeye au tungoje mwingine.
Yamaze kubabwira kandi yongeye kubabwira ubushwira kandi ati genda mubabaze ko ari we canke turindire uwundi.
Haleluya! Kisha Yesu mnyenyekevu wa moyo
Mu nyuma Yesu yicisha bugufi arababwira
akawaambia, kaeni hapo kwanza.
ati banza murorerere aho.
Wakaona yanayotendeka, wakaona yanayotendeka.
Babonye ibiriko birakorwa, babonye ibyo ariko arakora.
Akawaambia, nendeni mkawaambie, nenda mkawaambie, viwete wanatembea, viziwi wanafunguka, Wenye haki wanadamu wanahubiriwa habari njema.
Aca avuga ati genda mubabwire, genda mumubwire ati ibimuga biratambuka, Abagororosi, abana b'abantu babwirwa ubutumwa bwiza, impumyi zirahumuka, ibitangaza birakoreka kandi ubutumwa bwiza buravugwa mu isi yose.
Miujiza inafanyika na injili inahubiriwa. Kamwambie hivyo. Majibu yake sio sawasawa na ya kibinadamu kama binadamu anavyotaka.
Inyishu ziwe ntabwo zisa n'inyishu z'abana b'abantu.
Mwanadamu anataka jibu linaendana na mawazo na akili zake, lakini Bwana hajibu hivyo.
Umwana w'umuntu akakeneye inyishu zijanye n'ivyiyumviro vyiwe, ariko Uhoraho siko yishura.
Wao wanamuuliza, ametutuma tukuulize, je, ni wewe au tumuongoje mwingine?
Bo baramubajije ati: Yohana yadutumye tukubaze, mbega ni wewe canke turindire uwundi?
Kibinadamu manake walitarajia jibu, awaambie ndiyo, kamwambie ni mimi.
Nkuko akamere kameremere k'abana b'abantu kameze, bari biteze ko bababwira ati: egome ni jewe, ariko abaha iyindi nyishu.
Lakini anawapa jibu lingine. Kisha yeye mwenyewe satumia akili yake
Mu nyuma nawe uce ukoresha ubwawe bwenge, umenye ko ari we canke atari we.
ya kwamba ni yeye wala ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ashimwe.
Nyenyekea chini ya mkono wa Bwana.
Ca bugufi mu kuboko k'Uhoraho.
Imagine umpe mtu kazi, unamwajiri kazi. Yaani tumeokolewa na Yesu Kristo ili tuwe mali ya Yesu Kristo, sio mali yetu sisi wenyewe.
Twakijijwe na Yesu Kristo kugira tube ubutunzi bwa Yesu Kristo.
Kwa hiyo kama tumeokolewa tuwe mali ya Yesu, maana yake tutembee kulingana na Kristo anavyotaka.
Nimba twacunguwe tube ubutunzi bwa Yesu Kristo, ni ukuvuga ko dukwiye kugenda nk'uko Yesu Kristo agomba.
Haleluya. Kama tutatembea Kristo anavyotaka, maana yake sisi hatuko sisi wenyewe tena. Sisi tumekufa, lakini Kristo anayeishi ndani yetu.
Nimba twogenda nk'uko Kristo agomba, bisobanura ko twe twarapfuye, si twebwe tukiriho, ariko ni Kristo ari muri twebwe.
Haleluya. Sio sisi, eti sio mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu.
Si twebwe tukiriho, si twebwe tukiriho, ariko ni Kristo aba muri twebwe.
Bwana Yesu akusaidie.
Amen.
Unamwajiri mtu kazini,
Uhaye umuntu akazi,
halafu unamwambia nenda, ndiyo, nenda sehemu hivi, ndiyo, fanya hivi, ndiyo, tembea hivi, ndiyo, kaa hapo, ndiyo, lala na lala, inuka na inuka, nenda huko anakwenda.
akamubwira ati: genda ego, kora ibi ego, genda uko ego, icara aho ego, ryama ego, byuka ego, genda hariya.
Je, huyo mtu hamtatumika naye muda mrefu?
Mbega uwo ntimuzokorana igihe kirekire?
Mwenye unamwambia kila kitu anafanya,
Uwo utegeka byose akabikora, kora n'ibi akabikora,
fanya na hiki anafanya, na vigumu vyenye binadamu hawezi kufanya anafanya.
n'ibikomeye umwana w'umuntu adashobora gukora akabikora.
Huyo mtu hautatumika naye muda mrefu kweli?
Mbega uwo ntimuzokorana igihe kirekire?
Nakwambia ukiwa hivyo atatumika na wewe sana, mtakwenda naye
Ndakubwiza ukuri, umeze uko muzokorana kandi muzoshika kure,
kwa sababu umekuwa mnyenyekevu na mtiifu.
kuko wabaye wicisha bugufi.
Unasema nini juu ya Ibrahimu?
Uvuga iki ku byerekeye Iburahimu?
Unasema nini?
Uvuga iki?
Mambo ambayo hayafasiriki kibinadamu. Mungu amekupa mtoto kisha anakuambia tena mtoe yule mtoto, utafikiri hii ni ndoto ya kichaa.
Ibintu bidasobanutse, Mana iguhaye umwana hama isubire ikubwire ati isubire umutange. Ibintu ushobora kwibaza ko ari ubusazi,
Lakini kwa sababu ya unyenyekevu, kila aliyekuwa mnyenyekevu Bwana alitumika naye.
ariko kubera guca bugufi, uwicishe bugufi wese Uhoraho yagiye namukoresha.
Akamwambia Sauli, akamwambia Samueli, naona ndani ya Sauli hamna unyenyekevu,
Uhoraho abwira Samweli, mbonye muri Sawuli nta guca bugufi kuri muri we, nironkeye uwundi mwami mu nzu ya Yesayi, genda nanje nzokwereka uwo nzokwereka, uwo niwe uzorobanusha amavuta.
nimejipatia mfalme mwingine katika nyumba ya Yese. Nenda nami nitakuonesha, nitakayemtaja kwako ndio huyo utakayemtia mafuta. Lakini watu hawaelewi. Anasema hivi, kwa nini mnajiharibu wenyewe? Tujitengeneze, tumwambie Kristo tuimarishe.
Twisubire ko tubwire Uhoraho ati dukwiye gushikama.
Samuel anafika kwa Yese, anaambia Yese, nataka ulete watoto wako wote wote, asibaki hata mmoja.
Samweli agera mu nzu ya Yesayi ati: ndakwinginze ngo uzane abana bawe bose, ntusige n'umwe.
Anaenda anawaleta, anawatia pale.
Arabegeranya abashiraho.
Mtumishi wa Bwana anaangalia,
Usabye Uhoraho arihweza
hakika huyu ndo yeye, huyu
ati: by'ukuri uwo ni we, uyu ni we.
ni yeye huyu. Sasa ingelikuwa wewe baadaye ungesema no, Samuel, ilikuwaje? Mbona mwanzo ulisema ni huyu, nyuma unasema hapana?
Yari kuba ari wewe wari kuvuga ati: "Samweli, byagenze gute ko bwa mbere watweretse ko ari uwundi?"
Maswali yangekuwa mengi. Maana amemwangalia akasema, yamkini Masihi wa Bwana.
Kuko yaramwihweje aravuga ati: "Kumbure yoba ari we wasizwe n'amavuta n'Uhoraho."
Akaichukua pembe yake ili ende amimine mafuta juu yake.
Ahitana ihembe ngo amusuke kw'amavuta.
Bwana akamwambia, no, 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 usifanye kosa, rudisha pembe yako chini, sio huyo.
Uhoraho aramubwira ati: "Reka ho, ntukore ikosa, si uwo."
Wa pili akaja akafikiria yamkini Masihi wa Bwana, akamwambia sio huyo, akarudisha nyuma.
Uwa kabiri araza ariyumvira ko yoba ari uwasizwe amavuta n'Uhoraho.
Watatu akaja, Shama akaja akataka kumimina, akamwambia no, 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 sio huyo.
Uwa gatatu araza agomba kumusuka kw'amavuta, amubwira ati: "Oya, si uwo."
Samuel akawa mpole,
Samweli aricisha bugufi,
akaanza kuuliza sasa, Bwana ni huyu?
tangura gusiguza: "Mwami n'uyu?
Hapana.
Oya.
Bwana ni huyu?
Mwami n'uyu?
Hapana.
Oya.
Bwana ni huyu?
Mwami n'uyu?
Hapana.
Oya.
Bwana ni huyu?
Mwami n'uyu?
Hapana.
Oya.
Wote wakaisha.
Bose barahera.
Lakini anakumbuka na Bwana hamwambii tena jingine.
Aribuka ko atakindi umwami ariko aramubwira, ariko hari ibyo yamubwiye ku ntango, hari ibyo yamumenyesheje ku ntango: "Gendera mu nzu ya Yesayi, ndi witoranirize umwami hajya, ndaronka umwami aho."
Lakini kuna yale alimwambia mwanzoni. Kuna yale alimwambia mwanzoni. Nenda katika nyumba ya Yese, nitajipatia mfalme pale. Nitapata mfalme pale. Sasa anasema Bwana hajidanganyaki.
Ati: "Uhoraho
Mungu tunayemwabudu hajawahi kujidanganya.
Imana itibesha.
Binadamu unaweza ukadanganyika, unaweza ukajidanganya, lakini sio Yesu Kristo.
Umwana w'umuntu arashobora kwibesha, arashobora kwibesha, ariko hapana Yesu Kristo.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Kisha alivyokunyenyekea katika kumuuliza, akamuuliza Yese, niambie kweli, hivi kweli watoto wako wote ndio hao hawa? Mbona mimi kuna Bwana ameniambia ni nyumba yako,
Muri uko guca bugufi abarira Yesayi: "Mbega abana bawe naba, ko ari Uhoraho yandungitse mu rugo rwawe,
amenituma kwako, na mimi najua Bwana hajidanganyi.
yantumye mu nzu yawe, kandi ndazi ko Uhoraho atibesha."
Akamwambia nina kamoja nako ni kadogo, na kako wapi?
Ati: "Hasigaye kamwe kandi niko gahererezi," ati: "Nako kari kuragira mu ishyamba.
Kako porini. Tuma mtu amwite.
Rungika intumwa iguhamagara."
Saa anakuja anachomoka kule.
Akiza aseruka hariya,
Bwana anamwambia, unamuona yule? Yule ndiye.
Uhoraho aramubwira ati: "Mbonye uwo, uwo ni we."
Haleluya. Na wewe ndiye.
Na wewe ni we, na wewe ni we, na wewe ni we, na wewe ni we.
Wewe ndiye. Wewe ndiye. Wewe ndiye. Bwana amekuchagua.
Uhoraho yaragutoranije, ntutinye,
Kwa hiyo usiogopi. Atakutumikisha mambo makuu kuliko mawazo ya kibinadamu.
aragukoresha ibikomeye birenze ubwenge bw'umwana w'abantu.
Bwana Yesu awabariki nyote ambao mlisikia neno hili.
Uhoraho abahe umugisha.
Nasema achia, nasema achia, nasema achia. Ninaamuru ewe kuzimu, hauna mamlaka ya kujenga nyumba kwenye moyo wa mtu huyu. Huna mamlaka ya kuweka makazi kwenye mwili wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.